Jukwaa hili la kodi na uwekezaji ni fursa inayowakutanisha wadau kutoka taasisi za umma na sekta binafsi ili kutoa maoni yanayolenga kuboresha sera za kodi na uwekezaji nchini. Utaratibu huu ni mzuri kwani unaimarisha ushiriki wa wadau katika kuboresha sera za kodi na uwekezaji, ikiwa ni maandalizi ya bajeti ya serikali ya mwaka ujao wa fedha 2024/25. Sasa ninachotarajia ni kwamba maoni yatakayotolewa kwenye jukwaa kama ilivyokuwa kwenye jukwaa iliyopita yatatumika katika mchakato wa bajeti ya mwaka wa fedha unaofuata. Kwa hiyo nawaomba washiriki wote kutoa maoni na mapendekezo kwa uhuru ili tuweze kuboresha zaidi sera zetu za kodi na uwekezaji nchini. Ukweli ni kwamba bila uwekezaji endelevu hakuna kodi. Narudia tena, bila uwekezaji ambao ni endelevu hakuna kodi. Kwa hiyo hiyo moja, lakini pia mawaziri wa fedha mlioko hapa, nanyi nawasihi sana mzingatie ushauri wa sekta binafsi na walipa kodi wote, ili wadau waliopo hapa na wanaofuatilia tukio hili wasione ushiriki wao katika jukwaa hili kuwa ni bure. Na ninawaomba sana viongozi wa serikali tuwe wanyenyekevu, tuwasikilize walipa kodi wetu, tuwasikilize wawekezaji, tusikilize na mapendekezo yao na tuyazingatie. Napenda pia kuwashawishi kwamba michango yenu ijielekeze katika kuibua njia ambazo ni bunifu zitakazosaidia kuongeza mapato ya serikali zote mbili, SMT na SMZ, lakini bila kuumiza wafanya biashara na wawekezaji. Jadilianeni kwa kina kuhusu namna ya kutumia zaidi ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, mathalan kupitia hati fungani zinazoweza kutolewa na taasisi na mashirika ya umma ili kugharamia miradi ya maendeleo. Itafaa pia mjadala wenu ujielekeze katika kubaini na kudhibiti vihatarishi vya matumizi ya tehama katika ukusanyaji wa mapato ya serikali, ikiwemo wizi wa kimtandao na utoroshaji wa mitaji, capital flight. Ninaamini pia kuwa jukwaa hili litaibua mbinu za kuvutia uwekezaji zaidi nchini, ikiwemo nafasi ya kuingia mikataba ya kuepuka utozaji wa kodi mara mbili, avoidance of double taxation agreements. Lakini pia namna ya kuhuisha upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji na nishati ya uhakika na endelevu, lakini pia upatikanaji wa takwimu sahihi ambazo zinatakiwa na wawekezaji na mamlaka za kodi upande mwingine. Ni vema pia endapo jukwaa hili litapata nafasi ya kujadili kuhusu uwezeshaji na vivutio kwa wawekezaji wa ndani bila kuathiri ubora wa bidhaa na ushindani. Na napenda hapa nirudie wito wangu kwa mawaziri wa fedha, lakini pia waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, kuhusu haja ya kuasili upya na tena kwa kina mfumo wa kodi Ili uakisi mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika katika mfumo wa uchumi wa Tanzania tangu miaka ya 1990. Nimewasikia hapa wajasiriamali wadogo wanapiga makofi lilipotoka pendekezo kwamba waandaliwe sera yao. Haya yote hayakuwepo. Kwa hiyo uko umuhimu bado wa kuasili upya mfumo wetu wa kodi uendane na mabadiliko makubwa katika mfumo wa uchumi ambayo yamefanyika. Mwisho, ningependa kuliachia jukwaa hili pia changamoto ya kubainisha jinsi ambavyo falsafa ya Mheshimiwa Rais ya R4, yaani Reform, Rebuilding, Resilience na Reconciliation, inavyoweza kutumika kuakisi mfumo wa kodi na mazingira ya uwekezaji nchini ya kuvutia wawekezaji waliopo lakini pia wawekezaji wapya ili tuweze kufikia ndoto yetu ya kuwa nchi ya kipato cha kati cha juu au zaidi itakapofika mwaka 2050.